Unaendelea kutazama The Third TV, make sure unaendelea kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja kabisa. Huyu unayemwona pichani hapa anaitwa Rosa Ree, na katika ukurasa wake wa Instagram kwa sasa hivi amefuta picha zote na ameupload picha karibia hata 10 hazifiki. Na hopefully hii ni mwanzo mzuri sana ambao anataka kuanza nao. Hatujui ana project gani ambazo anataka kuja nazo mpaka ameamua kufuta past yake. Lakini kikubwa ambacho pengine kimemfanya Rosa aweze kufuta vitu vyake vingi vilivyopita, huenda ni kwa sababu tayari ameshaingia katika motherhood. Sasa hivi Rosa Ree ni mama. Kwa wale ambao walikuwa hawaamini kwamba Rosa amejifungua mtoto, basi leo ameweza kututhibitishia. Lakini sio Rosa peke yake, na yule mke wa Haji Manara Rubaina ameweza kushare na sisi pia picha zake akiwa hospitali anajifungua, naye pia utakuja kuona hapa picha zake akiwa zake kule hospitalini katika kipindi kile cha mateso kweli kweli. Juzi kati tulishuhudia Rosa Ree akiwa analalamika kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anayapitia na yalikuwa yanamuumiza sana, mnakumbuka, na akaposti katika Instagram, of course akapata watu ambao waliweza kumtia moyo na akapatiwa huduma ambayo ilikuwa inastahili katika ile situation yake. Lakini siku ya leo Rosa akaona so kesi kama atashare na sisi kitu ambacho amekipitia na akakificha. Watu wengi sana hawakujua kwamba Rosa Ree alikuwa ni mjamzito kweli. Of course watu walikuwa wanahisi kwamba Rosa Ree mbona kama kuna kitu hapa, lakini watu hawakuwa wanaamini moja kwa moja kwamba Rosa kweli ni mjamzito. Sasa leo bana ameweka wazi kabisa, na ukiangalia hata kifua chake hapa kwa sasa hivi kiko tofauti na kilivyokuwa awali. Unadhani kwa nini basi hata matiti ya Rosa kidogo yamekuwa kama yanatumika fulani hivi? Basi ujue tu kuna mmoja kati ya wanadamu ambao ni watumiaji halali kabisa hayo matiti ya Rosa Ree tayari ameshawasili duniani. Of course mwenyewe amejivunia sana kupata huyu mtoto wake. Kufuatia hiyo posti ameandika tu, tumepewa uwezo na Mungu, lakini hakuna nguvu tuliyopewa inayozidi ile ya kuwa mama. Motherhood is the best power given to us human by God. I'm proud to announce on this year's Mother's Day that I too, I'm a mother. Happy Mother's Day. Elizabeth Michael akadrop comment yake hapo na akawa tu amemfurahia huyu mwanadada Rosa Ree, Idrisi Sultani pia, Rose Ndauka, Diva the Boss, mkali wenu, watu wote hao wameweza, kina FDQ wote wameweza kumpongeza ama kumtakia kila la heri huyu mwanadada ambaye yeye amejifungua, lakini aliweza kufanya mambo haya kimya kimya, tofauti na maselebu wengine ambao wao wamekuwa wakijiposti kuanzia mimba ina miezi miwili mpaka wanajifungua. Hizi ni baadhi ya picha za Rosa Ree akiwa katika hali ya ujauzito. Kuna nyingine zinamuonesha sura yake ikiwa hatari kabisa, sura imevimba hasa, lakini nyingine zinaonesha akiwa katika ule wakati wa sleepless night wa mama. Nafikiri mnanielewa ninapozungumza hivyo. Kuna ile miezi mitatu ya mwanzo unapotoka kujifungua, kiukweli huwezi kulala kwa sababu mtoto anakuwa anasumbua sana katika ile miezi mitatu ya mwanzo. Mpaka sasa hivi bado sijafanya utafiti ili kuweza kujua kwa nini watoto waga wanasumbua sana katika miezi mitatu ya mwanzo, lakini mtoto anapokuwa kuwa mkubwa baadaye, unaona karaha kake kakuwa na mtoto, unamfurahia, una enjoy na yeye. So Rosa Ree naye pia amepitia hizo nyakati zote na ameweza kupita pia huo wakati, na sasa hivi ndo mnaona tena anaendelea kuishi maisha yake mengine. Lakini ni kama waliambizana siku ya leo na huyu mke wa Haji Manara, kwa sababu mara tu baada ya Rosa Ree kuweza kuposti hiyo posti kuhusiana na umama na hiyo situation ambayo pia ameipitia katika wakati wa kujifungua, kulea na nini. So tunaona pia mke wa Haji Manara naye ametupostia katika ukurasa wake wa Instagram katika kipindi ambacho alikuwa anakipitia wakati wa ujauzito wake. Ametupostia recap ya matukio ambayo yaliweza kutokea wakati ana mimba mpaka anajifungua. Haji Manara anaonekana ameenda hospitalini na maua, mazawadi zawadi, lakini pia Zamaradi aliweza kufika hospitalini wakati Rubaina ndio amepata katoto kake. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Zamaradi na Haji Manara wako karibu.
'Cause now you I choose, so I don't fair me, I no fair. I sing for you.
Mimi ningependa tu kuwatakia pongezi na kila la heri katika safari yao hii hapa ya umama, kwa sababu unaambiwa kuzaa sio kazi, kazi ni kutunza mwana. We imagine, unazaa kwa uchungu, na ule uchungu kwa wale ambao tayari mmeshapita leba, nafikiri mnanielewa. Ule uchungu wa leba unaambiwa eti kuzaa si kazi, lakini kazi ni kulea. Just imagine hapo kitu gani kipo hapo katikati. So motherhood ni kitu ambacho kiukweli kinahitaji energy, kinahitaji kujifunza, kujituma and everything. Kwa hiyo Wababa na wale wa baba watoto, mjitahidini kidogo kuwaangalia hawa wamama kwa jicho la pili. Issue ambazo wanapitia sio ndogo, lakini pia kuna wababa ambao wanalea, mnajua. So pongezi kwa wote ambao wanaweza kujihusisha na haya masuala ya malezi, sio marahisi kama ambavyo mnadhani. Ukisikia sikia tu hivi utaona ni kitu kama simple hivi, lakini sasa ukishaingia ndo utakuja kuelewa kwamba kuna balaa kiasi gani. Ukiachilia mbali tu muonekano wa mwanamke ambaye anajifungua kubadilika, ukiachilia mbali hiyo, lakini pia kuna challenges nyingi sana ambazo wamama wanapitiaga, moja ikiwa ni kupata wanaita nini, ni kama kichaa fulani hivi. Mange Kimambi anasema kwamba alishapitia hiyo kitu ya kuchanganyikiwa baada ya kujifungua, yani ile hali ambayo una feel mtupe mtoto, una feel umpige mtoto, umpendi mtoto. Hiyo kitu Mange Kimambi ame experience na alisema pia kwamba ilimkuta. Sasa kibongo bongo huku bado hatujui kwamba hilo ni tatizo na hatujui ugonjwa unaitwaje. Pengine mtu akipitia hiyo hali anahisi labda ni mapepo au amerogwa, lakini hiyo ni hali kabisa ya kitaalamu ambayo inawatokea wamama wengi sana sana sana, lakini hawasemi kwa sababu hawajui. So hizo changamoto zote zinawapata kina mama ambao wanatoka kujifungua, lakini wamekuwa wakiendelea kuvumilia. So mwanaume bwana, mwanamke anayekuheshimu na kukuzalia mtoto, hebu respect sana huyo mtu, kwa sababu anakuwa amejisacrifice kwa vitu vingi sana na anakuwa amemaliza mambo yote. Sasa jaribu kuimagine mwili huu hapa mzuri kabisa wa Rubaina, unaona mwili ulivyo mkali, pisi kali, kakubali kubeba ujauzito and then kujifungua mtoto. That means kwamba ili tumbo lime stretch kwenda mbele. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata stretch marks kama ambavyo Rosa Ree amezipata stretch mark, tena sio za kitoto. Nimeshindwa tu kuziweka hapa kwa sababu kimaadili hazijakaa poa, lakini Rosa ametuonesha stretch marks ambazo zimejaa tumboni kwake, yani ni hatari kweli kweli. Lakini mtu ana sacrifice urembo wake na anakuzalia mtoto, and then baadaye wa baba wengine ndio hivyo tena anakula kona, pengine iko nacho ndo kimempatia Rosa Ree stress, mnajua, kwa sababu hizi stress za juzi hizi hazikuwa za kawaida. Mtu akiimagine alikuwa ni pisikali and then ghafla anaona baba mtu anamkimbia na mtoto anabaki na yeye huku akiwa na ma stretch mark ya kufa mtu, wakati huo alikuwa anahitaji faraja, lakini sasa ndo anapitia kipindi cha changamoto. Hey, I say inakuwa so poa kabisa yani.
Pitia shida, napitia mambo kibao, naonesha furaha tu kwenye mitandao. Nachukia message, nachukia salamu zao, ndo maana wakinipa mkono nachukua naondoka nao.
So guys, hivyo ndivyo ilivyo leo katika siku ya kina mama duniani. I hope unaenjoy poa kabisa ukiwa na mama yako, tayari umeshamwish. Lakini pia kwa wale ambao hawana mama, basi tunawatakia Mungu awape nguvu ya kuendelea kustahimili hilo jaribu, kwa sababu yani hakuna kitu kinaumiza kama kukosa mama jamani. Kwa waliokwisha kupitia hii watakuwa wanaelewa ni challenges gani wanakutana nazo, watakuwa wanaelewa situation pia. Lakini kwa wenye mama basi muendelee kuwatunza mama zenu. Lakini pia kwa wale wote ambao ndo kwanza wanaingia katika uzazi, tunawakaribisha vizuri sana na I hope watafanya poa huko katika hiyo situation ya umama, kwa sababu ndo tunatengeneza kizazi kizuri, ama unaweza ukatengeneza kizazi cha ajabu kweli kweli. Kwa hiyo unapokuwa mama, umakini unahitajika.